Akizungumza na balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania, Chen Mingjian, na balozi wa Switzerland nchini Tanzania huko Ikulu Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema Zanzibar inathamini uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati yake na nchi hizo na kuahidi kuuendeleza kwa manufaa ya pande zote, hasa katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo.
We hope that you will take this relationship to a higher level.
Yes.
I was informed about the issues of the Exim Bank had some issues with the Tanzanian government. I'm hoping that will be resolved. Then we go back to the original collaboration that we had in the
Naye Balozi Chen Mingjian ameahidi kuwa China itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta zake za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono sera yake ya uchumi wa buluu.
Responsibility to pass on this friendship. Under your leadership over the past year, the social and economic development in Zanzibar achieved a lot of outcomes in various kind of fields, such as the economic development, the fighting against COVID, and the blue economy, energy, and social stability.
Kwa upande wake, balozi wa Switzerland Didier Chassot alitoa ahadi kwa Rais Mwinyi kwa serikali yake itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya pamoja na utawala bora.
And the socio-economic development. This is obviously something that we also monitor very closely, and we are looking into ways to contribute to these efforts. For the moment, I have to admit it hasn't materialized yet, at least not as significantly as what we just discussed. But we are aware of the necessities, of the challenges, and of your priorities.
Wakati huo huo, Rais Mwinyi alikutana na balozi wa Tanzania nchini Austria, Celestin Mushi, ambaye alifika Ikulu kwa ajili ya kumwaga rais akiwa tayari kuelekea katika kituo chake cha kazi nchini Austria. Katika mazungumzo yao na balozi huyo, Dr. Mwinyi ameelezea haja kwa balozi huyo kuzitumia fursa zilizopo nchini Austria katika kuhakikisha zinanufaisha Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuifanyia kazi diplomasia ya uchumi ambayo ndiyo dira ya Tanzania. Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.